Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kile ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Video ya mahaba ya Mbosso Khan Mshedede Muhindi wa Kusini na Yammi imemwibua Hamisa Mobetto. Video hiyo ambayo imepostiwa na Mbosso kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo imeendelea kuzua gumzo na mastaa wengi kweli kweli wamekuja kaendelea kuizungumzia video hii. Lakini Hamisa Mobetto ni miongoni mwa watu ambao wameandika maoni yao kwenye ukurasa huu wa Hamisa Mobetto, jambo ambalo limezua gumzo kweli kweli. Watu walikuwa wanafikiria huenda Hamisa na Mbosso Khan hawako sawa kwa sababu ya Diamond Platnumz, lakini sio hivyo. Hamisa Mobetto ni miongoni mwa watu ambao wameandika maoni yao kupitia ukurasa huu wa Mbosso Khan Mshedede baada ya kuposti video hii hapo ambayo naitazama, video ambayo inamuonyesha Mbosso akiwa kwenye mahaba mazito na mwanadada Yammi ambaye ni msanii wa Nandy. Sasa yeye Hamisa Mobetto alikuja akaweka emoji fulani tu hivi za kushangaa sana kitendo hiki, zeni akaweka emoji ya mtu ambaye ameshika mikono kichwani. Sasa mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao wakimtagi Hamisa Mobetto. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba we naye umezeeka, yani Hamisa Mobetto amezeeka. Lakini huyu hapa akaja akamtagi akamjibu akasema kwamba kazeeka bibi yako pe, akaweka emoji za kucheka. Watu mna wivu ka. Lakini huyu hapa akamtagi Hamisa Mobetto akaweka emoji za fire, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata akizeeka wewe inakuhusu nini? Yasiyokuhusu yasikusumbue. Hata akizeeka wewe inakuhusu nini? Yasiyokuhusu yasikusumbue.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo kiujumla mashabiki mbalimbali wameandika maoni yao, wakiwemo mastaa wengi kweli kweli wameweza kushuka kwenye uwanja wa komenti na kuandika maoni yao.
Lakini uchawi huu mtoto mdogo wivu tu. Lakini huyu hapa alimtagi Hamisa akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akamtagi Hamisa Mobetto akasema kwamba Aziz Ki vipi, hatukuelewi na wewe.
Hapa namuona Mwijaku, Diamond Platnumz, Zuchu, Barnaba, DJLB, Nifa, Juma Lokole, Mpenja na wengine wengi.
Aziz Ki vipi, hatukuelewi na wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema, akamtagi Hamisa Mobetto akasema kwamba mashallah, akaweka emoji za makopa kopa.
Hebu acha tuanze na maoni haya hapa. Ni huyu ni Mwijaku.
Lakini huyu hapa akaja akasema ya kwamba kwani wewe huzeeki, ni wivu tu unakusumbua.
Mwijaku yeye akasema kwamba sema Fala unaimba lakini unafaidi sana.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ninadhani kila mtu anawaza unadhani kila mtu anawaza ngono kama wewe.
Akamtagi Mbosso rasmi naanza kuimba na mimi, kwambia Mwijaku rasmi na yeye anaanza kuimba kwa sababu ya hiki ambacho kinaonekana kwenye video hii, yani inaonekana kama Mbosso Khan anafaidi sana.
Akaweka emoji za kucheka, wivu where who, akaweka emoji za kucheka tena. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ajabu wewe ndo mzee zaidi yake, ajabu wewe huenda ukawa ni mzee zaidi ya Hamisa Mobetto, afu mwenzako namuita mzee.
Lakini huyu hapa ni Diamond Platnumz aliweka emoji akiwa anatembea, yani ni kama anapita tu, lakini Zuchu yeye alikuja akasema wifi, akaweka emoji za makopakopa kwamba Yammi ni wifi yake.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe mwenyewe hujielewi, akaweka emoji za kucheka, utamuelewa yeye.
Lakini Barnaba Classic alimtagi Zuchu akaweka emoji za kucheka tu.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema haelewi, sio hatuna nini.
Lakini DJ LB alikuja akasema ha, akaweka emoji fulani ya kushangaa na nichanganye nini, akaweka emoji za emoji, aliweka emoji ya mtu ambaye amevaa miwani.
Lakini huyu hapa akamtagi Hamisa wa Mobetto akasema kwamba tunasubiri kolabo yako na Master Key. Oh, tunasubiri kolabo yako na Master Key.
Lakini Nifa alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba Yammi
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watu wengine kama wasenge sasa, yeye na wewe nani kazeeka?
watakapiga sana mawifi. Yammi watakapiga sana mawifi zetu huu mwaka mpaka basi, kwamba Yammi atakutana na kipigo kila wakati kutoka kwa mawifi zetu, kwa mawifi zao.
Akaweka emoji za kucheka, mtoto mdogo sura ya kizamani, ka sokwe, mwache Hamisa wetu jamani, wacha dawa iwaingie taratibu taratibu.
Yani huu mwaka ni mpaka basi.
Lakini huyu alimtagi Hamisa akasema acha wivu dada, take it easy.
Lakini Juma Lokole alikuja akasema kama mbona ghafla Mbosso nimependa hii, akaweka emoji za kucheka na mwana Hamisa Mobetto.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tulia na wewe
Lakini huyu hapa ni Baraka Mpenja akasema Kani ambaye ni Mbosso Khan, Mshedede Mbosso Khan akaweka emoji za kucheka.
una shauku sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa kwani tatizo nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bado ana Aziz Ki.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mbosso usizae naye please, maana wewe, akaweka emoji za kunyoosha mikono kwamba Mbosso asizae na Yammi.
Huyu akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani mtu akizeeka haipiti jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba wewe ndo umezeeka, hebu tuache bwana. Lakini huyu akaja akasema ka mshedede wewe kiboko kweli kweli.
Huyu hapa ni Sudi wa Brown akaja akasema kwamba yani huo mpapaso na hisia nyingi, alafu ni chooni ka naona kuna watu muda huu, naona kuna watu muda huu wanachukua sheria mkononi.
Huyu aliweka emoji za kucheka Mobetto haamini macho yake jamani. Huyu hapa akamtagi Hamisa akasema kwamba umewaza kama anavyowaza mimi au umewaza kama ninavyowaza mimi.
Lakini hii hapa ni Ricardo Momo kaka Diamond Platnumz akasema kwamba mzee wa kamseleleko. Lakini Babu Tale, mbunge huyu mheshimiwa Babu Tale alikuja akasema kaulo jamani.
Maoni ya mashabiki baada tu ya Hamisa Mobetto kuweza kuandika komenti yake ni moja kati ya komenti ambayo mashabiki wengi wamereplay wakijibu kile ambacho Hamisa Mobetto ameweza kukiandika.
Esma Platnumz akaja akasema kwamba hii nyimbo itakuwa nzuri sana. Lakini huyu ni Richi wa mitindo akasema kwamba, akamtagi Barnaba akasema hii tunaweza kuilipa kweli.
Tia maoni yako hapo chini, subscribe.
Tunaweza kuilipa kweli? Lakini Barnaba akamtagi Rich akasema kama upepo subiria tu kesho mzee, tutailipa kama upepo, we subiri kesho. Lakini Pizzo Brown akaja akasema challenge yetu irudi upya nini, akamtagi Barnaba akaweka emoji za kucheka. Barnaba aliweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini huyu ni Divoice akaja akasema ka king, akaweka emoji za clown. Lakini Koyo Dawa ya akaja akasema kwamba du, mambo unayoyapenda Mbosso kuoga ha. Lakini huyu hapa official naye akaja akasema kwamba mmeendana mashallah. Idi Santos mdogo wake na Diamond Platnumz, Mwenyezi Mungu awasimamie zaidi kwenye hii safari yenu, kwamba Mwenyezi Mungu awasimamie zaidi kwenye hii safari yao. Hao ni mashabiki ambao ni mastaa. Hawa watu wote wanakubali kazi za Mbosso Khan Mshedede. Wameweza kuandika maoni yao mengi, komenti za mastaa ni nyingi kweli kweli kwenye ukurasa huu wa Mbosso Khan Mshedede. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.